Nipo kwa Rhino Perfume na naye Mr Perfume mwenyewe hapa anakwenda kunisimulia mambo ambayo ameyaona ndani ya michezo kadhaa ya Simba pamoja na michezo mingine, na mazungumzo yetu yatakuwa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Mr Perfume, Rhino Perfume, Tabata Bima, duka lingine lipo Kinondoni na maeneo mengine yote, na mzigo wao unaupata dunia nzima, wewe tu unaupata mkoani kwa oda nzuri, na kwa kuelekea mwishoni mwa mwaka kuna ofa ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Shabiki wa Yanga tayari kashaweka ofa yake mezani, bado unasubiri nini wewe? Tembelea maduka hayo upate manukato bora na mazuri kwa ofisini, nyumbani, kwenye maeneo ya michezo na mengine yote. Mzigo mzuri uko hapa. Nakuja hapa Simba, msimu huu kama mnatudanganya hivi, tunatengeneza timu lakini mnashinda mechi. Simba timu vijana wetu wadogo, lakini mna pointi 6 kwenye shirikisho barani Afrika. Ukiitizama Simba yako kwa mpaka hapa mlipofika msimu huu, takriban michezo 11 kwenye ligi kuu Tanzania bara, mmepoteza mchezo mmoja tu na mtani. Lakini mkimaliza mchezo wenu yote viporo, mtakuwa mpo kileleni kama mnapata matokeo mazuri. Simba msimu huu unaiona ikienda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ama itaendelea tu kugombania, lakini uwezo wa kuchukua ubingwa huioni kwa namna unavyoona Simba yako ya Fadlu Davids mpaka sasa?
Kwanza ni mapema mno sana kuweza kuitabiria Simba kuchukua ubingwa. Sisi ndo bado tunaijenga timu yetu. Hicho kitu inatakiwa watu waelewe. Unajua haya matokeo japo ni mazuri tunayapata na nini, tunashinda na nini na nini, lakini inatakiwa watu wote waweze kuelewa na mashabiki wa Simba waweze kuelewa sisi bado tunaijenga timu yetu. Simba bado haijaimarika. Hata matokeo ya juzi tuliyoyapata sio kwamba wachezaji wote walikuwa wako bora 100%. Hapana, kuna wachezaji ukiwafuatilia, ukiwatazama unaweza ukasema hawa hawastahili kushika jezi ya Simba kwa sababu ya performance wanaonesha uwanjani. Unakuta mchezaji anaweza akacheza anakuwa kama yani hayupo mchezoni, wenzake wanapambana. Inafika wakati hata ule Kibudii muangalie, ilikuwa kuna wakati inafika anaona wenzake kama hawapo mchezoni, basi inabidi yeye mwenyewe anafanya majukumu mambo mengine hata ya ziada sio ya kwake. Anasimama kwenye namba ambazo sio za kwake. Captain Lucho mwangalie, alikuwa anapambana, anarudi hadi chini, anapandisha, yani anahangaika viwanja kama anapanda karanga ule mtoto. Ana balaa. Kwa hiyo kuna wachezaji lakini kuna mistake walikuwa wanazifanya. Hata ukimwangalia Chemaloni kafanya mistake, ila bahati nzuri kaomba msamaha, ina maana akajutia alichokifanya. Kwa kuna wachezaji kidogo tempo yao inakuja inashuka inakuja inashuka, sometimes kama wapo mchezoni, sometimes wanatoka. Kama ulimuona hata Mzamiru Yassin alikuwa yuko benchi, alipiga chupa chini ya hasira kwamba my God, ningekuwa mimi huyu.
Naona ni mind yani.
Ushanielewa vizuri, lakini sisi tunajenga timu, lakini anokuja mbele yetu kizembe kizembe tunakula.
Mnashinda.
Yani ndio tuko hivyo.
Na huu Mwarabu kaja kizembezembe mmekula.
Sio Mwarabu tu, takula wengi.
Mnakula wengi.
Kuna mtu alikuwa anakula asali airport. Hebu jiulize, mtu analamba asali akitegemea kwamba eti sisi tutakuja na sisi tule asali, atakuja atabadilisha story.
Kweli ngoma. Atabadilisha story.
Sio kwa Simba hii bwana, tushavuka huko, ila tunajenga timu ila tumevuka
Lakini mmevuka huko. Che Fondoh Malone, beki mwandamizi sana, beki kiranja kwa sasa ndo beki kiongozi kwenye kikosi cha Simba kwa uzoefu. Hawa vingine kina Abdulrazak Hamza, kina Chamou Karaboue, kina Kaze, wote namuona yeye ndo kaka mkubwa sababu ana mwaka wa pili kwenye msimu na amekuwa regular starter muda wa makocha wote akimtumia.
yeah.
Amefanya kosa kwenye mchezo uliopita, lakini ametoka uwanjani akiomba msamaha akijutia. Ile iliwapa hamasa kwa kiungani mashabiki wa Simba kuona huyu anajutia makosa yake.
Unajua yule ni beki mzuri, ila tatizo moja ambalo linakuja hata uongozi nafikiri unaweza ukakaa naye chini sasa, ni kwa sababu yupo yani tunaweza kusema labda anajiamini kupitiliza. Yani yupo overconfidence kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Shefondo anaweza akawa na mpira, akiangalia nyuma golikipa yupo kipande kidogo sana wapo jirani, hampi hata gepu mwenzake aombe ili amrudishie hata nafasi, yeye akamgeuka mtu tu hapo hapo akataka kurudisha.
Overconfidence.
Na hata ukifuatilia kwenye ile mistake ya goli la juzi tulofungwa, kabla ya lile goli kufungwa, dakika ya kwanza au ya pili alifanya mistake kama ile ile, ila bahati nzuri aliwini ule mpira. Kwa ile ya pili ilivyokuja ndio ikawa bahati mbaya, alivyorudisha hajageuka kuangalia, kuja kurudi akakuta mpira haujafika kwa Kamara. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajiamini kupitiliza. Akipunguza tu ile confidence yake itamrahisishia hata yeye mwenyewe kuona na safu ya ulinzi ni nyepesi kama anavyoirahisisha bwana mdogo Hamza.
Bwana mdogo Hamza. Umemtaja Wesu hapa, captain, na Captain Lucho kwenye vitabu vya dunia ni miongoni mwa wachezaji viungo bora waliopita kwenye mpira wa dunia, hasa mpira wa Ulaya. FC Porto Ni kama somo Argentina yule gwiji alikuwa anavaa usinga, miongoni mwa wachezaji waliocheza kwenye daraja la ubora wa juu sana dunia.
Kitu kama
Kwa hiyo hili jina la Lucho ni jina la thamani sana. Kiwango chake umekionaje kwenye mchezo wa juzi?
yuko vizuri sana, ni mchezaji ambao anaonesha akikaa nje anafuatia ya uwanjani na akiingia anaenda kuyajibu kwa vitendo. Ni mchezaji mmoja mzuri sana, mimi naamini tukidumu naye hadi msimu ujao na misimu mingine kuna vingi sana atatugeia. Kagoma kama unavyomuona anazidi kugoma kabisa kutoa pasi za ovyo.
Yusuf
Yaani yule bwana achana na ile.
ndo kapiga pasi ya hela juzi yule.
Kagoma amegoma kutoa pasi za ovyo. Kwanza unatakiwa hicho kitu ukielewe.
Kweli.
Yaani Kagoma akipata anaisafisha afu anatoa safi.
Kweli.
Yaani ukimpa chafu lazima isafishe, aiweke safi. Yule bwana mdogo anaujua kuubonda, na mimi namshauri ndugu yangu atulie. Atulie, atulie, atafika huko huko ambako wamefika wengine, atafika. Yaani anaupiga sana, sio siri. Kitulia mwaka huu, mwakani utaambiwa sio level ya Simba. Tutapiga hela nyingi sana pale.
Sawa sawa.
Kwa Kagoma amegoma kabisa kutoa pasi mbovu.
Mbona mnamlaumu Charles Ahoua? Mashabiki wa Simba wanagawanyika kwa Charles Ahoua. Wapo wanasema Charles Ahoua ana utoto sana. Wapo wanaamini avumiliwe. Kocha mwenyewe anaamini bado yule ni mdogo, msimpe pressure yoyote, wala sio star wa Simba, wala hataki kupewa Simba ibebe mabegani, bado yule anajifunza mengi. Wapo kina Ngoma, wapo kina Mzamiru, yeye mtoto muondoleeni pressure. Kiwango cha Charles Ahoua, wewe kwa binafsi unavyokitazama kipo kwenye hali gani na kinakuvutia au nini aongeze?
Mimi nafikiri labda kama unavyosema kwamba anapewa majukumu makubwa sana, kwamba kila mtu anakuwa anamtizamia sana yeye. Ila ni mchezaji mzuri, labda tu mwalimu amtafutie tena sehemu gani labda ya kumficha zaidi akae na nani labda partner wake wanaweza kufanya kitu kikubwa, hatuwezi kuelewa, lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri. Tupate time wana Simba. Wana Simba tuna kiu ya furaha, tuna kiu ya matamanio yale makubwa tuliyofanya, na ndio maana unaona pressure zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tukimwekea subra, mimi naamini kuna yale ya kwake alotoka nayo huko kutuletea huku tutayaona. Hajapewa MVP bure bure yule.
Lazima na kitu.
Ana kitu yule baba.
Lazima mali yule.
Yule ile hela kaka.
Ile hela.
Hela ile.
Mr. Perfume anasema ile pale ni hela. Nataka nikumalize na hili nikuache ukapumzike. Nimetazama mechi.
Kwanza umejipulizia.
Bwana, hii itakuwa narudia. Baba, hii inaenda kugombana nyumbani. Hii mwenzangu anaenda kugombana mimi. Leo ndo inaenda kuvunjika.
Na hapo nimekuchanganyia makusudi.
Bwana we. Bwana, hivi vitu tunavipata kwa Mr.
Nimekuchanganyia
Perfume, Rhino Perfume, maduka yake yapo Tabata, Bima, barabarani kabisa, duka linapendeza kwenye vyoo kadiri unavyoona background ndio duka ni kwake lilipo, lakini nenda Kinondoni na mastaa wengi wanatumia bidhaa zake, watu wengi, viongozi, hata viongozi wa kiimani huwezi amini, wanajipiga uturi alafu wanakwenda kuongoza ibada zao. Wewe nani mpaka ushindwe kuja kupata na bei rafiki? Achana hizi za 150, 160, 200, 500. Kuna mzigo hadi 30,000 nimeuona standard kabisa, mimi na wewe wa kupendeza na kwenda kufanya vitu. Wale wanangu wabishi kama nywele, mzigo ndo huu hapa. Tuje hapa. Nimeangalia mechi. Nyuma ya kamera huyu mdogo wangu anaitwa Raphael Genius. Bwana mdogo, mdogo wangu mzigo huu hapa. Nataka tumalize mazungumzo yetu. Kuna watu wawili nataka tuwazungumze hapa. Kibu Dennis Kibu Day.
mkandaji.
Mkandaji umeniongezea uzuri. Mwanadamu ambaye alipitia misukosuko mingi kabla msimu hujaanza. Mara ametoroka, mara Kibu hili, mara Kibu lile. Lakini Kibu ameibeba Simba kwenye mchezo ambao dunia haitasahau. Goli mbili na goli za kiume kweli kweli, wanasema goli dume. Kibu Dennis game yake imekuwa au game yake imestaki au unamwonaje? Hebu nielezee kuhusu Kibu Dennis, mimi ambaye simfahamu.
Kibu Dennis kama nilivyokuambia awali ni mchezaji mzuri, ila ni mchezaji ambaye ana kitu katika nafsi yake. Mwangalia, anakuambia yeye kwanza anaiangalia klabu na mashabiki, alafu ndo anarudi kujitazama yeye. Ni mchezaji ambaye anakuwa siku hadi siku. Kibu anabadilika siku hadi siku. Mimi ni miongoni mwa wachezaji wangu watano, ukiniambia nikutajie sasa hivi, ni miongoni mwa wachezaji wangu yupo katika top 5 ambaye anacheza ile jihadi. Unajua tunahitaji sana wachezaji wa design ile. Na ndio maana kuna kipindi tulikuwa tunawalalamikia wachezaji kufika dakika 70 na kitu kwenda 80, tukawa tunawafokea wachezaji, lakini bro, rudi chunguza kile kikosi kilichokuwa kimebakia.
Unakuta wenye yani unaweza kusema ile wale wazawa wenyewe Wandewa wanahesabika pale.
Wandewa.
Ushanielewa vizuri. Kwa sasa ukiwa na wale Wandewa wanacheza kihisia.
Ambao timu wanaijua.
Sasa ukirudi nyuma kwenye safu ya ulinzi tuna Hamza, tuna Kamala, tuna Kalabwa. Ukijiangalia hapo wote wana mwaka huu wameingia, wana miezi mitatu minne.
Wote wana miezi mitatu minne kazi. Hawana hata Christmas moja.
Utamu wa kwa Mkapa hawaujui. Sijui umeelewa vizuri.
Hata Christmas moja hawana.
Unaingia kwenye kiungo pale katikati, unaenda unachambua, unamkuta sijui tuna alikuwa kuna Kagoma, alafu kuna Mavambo alishatolewa nafikiri.
Yusuf Kagoma, Mavambo, Ngoma,
Alikuwa yupo Ngoma, bora Ngoma kidogo alikuwa utamu utamu anaujua.
Faza,
Sasa ina maana wakipiga tu hata mpira mrefu kule, ukija ukuta watu kina Ngoma wanabidi wautume tu pembeni kule, ukakuta kina Kapombe. Kapombe wanasema hapana, tuna uchungu, tunajaza kule, mkandaji anahangaika.
Teka ndani.
Kati tuna Mukwala pale ndo striker, lakini unakuta ile nafasi anaikimbilia Kibu na uchungu na vitu na anaujua.
Hapo uchungu na undewa. Mimi Simba yangu hii.
Ah, kaka, ukishatoka uwanjani unajua mwenyewe kinachoendelea.
Alo. Kwa
Watu wanatoka wana Simba wanatoka wana furaha. Juzi si umeona wamesukuma gari ya Mpanzu.
nimeona mwanangu.
Sasa wana Simba ukiwa na furaha, haijalishi hata uje na semi pale, watu watakusukuma na itatoka hadi getini. Shehe, nenda na semi kaliweke pale, lizime liweke free tu. Yaani shughuli yako liweke free.
Weka free. Weka funge goli mbili.
Afu waambie wana Simba nimeshatia nyavuni, mnaniambia nini? Watu watakusukuma hadi watatoka.
Chuma itasukumwa mpaka nyumbani. Kwa Kibu Denis kwa sasa maana yake ni wale wanasema Simba ni namna inatakiwa muheshimu sana Kibu Denis kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana moment fulani mechi za Simba na Yanga hizi, kama asingeumizwa juzi wanasema naamini labda ingekuwa riziki yenu. Penalty zilinyimwa kwenu mkalalamika kuhusu yeye. Kibu Denis, Waarabu walikuja kina Mabululu wanamjua Kibu Denis nani. Hawa Waarabu wengine wanaondoka Tanzania, wanaondoka na jina lake. Unafikiri huyu ni mchezaji ambaye sasa inabidi Simba impe heshima kubwa kwa sasa, au bado tuendelee kusubiri ubora wake uonekane zaidi?
Wapo wachezaji wakubwa pale Simba. Kwa hiyo tukisema tumpe heshima kihivyo, hapana, itakuwa tunawakosea wengine. Kuna kama kina Shabalala, kina Show Me The Way, ni wachezaji ambao wameipambania sana Simba kwa mafanikio makubwa sana. Ushanielewa vizuri, na hawajaweza kukata tamaa na vishawishi wanavipata. Kibu alitingwa na uongozi ambao ulikuwa na changamoto tu hapa katikati, ukataka upande wa pili. Unajua upande wa pili kazi yao ndio hiyo, kuangalia kuna bendera kama inalega lega hivi tuivute tuweke kwetu.
Umeona upande wa pili?
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kama unavyoona wamevuta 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 vitu vingi, mwisho wa siku kuvitumia wengine vinawashinda. Lakini vile vile walivyovivuta tukivileta sisi pale, tukisema kwa A ya sasa hivi wakai, labda tuvipeleke B, tukivipeleka B wanaweza wakachukua hata nani kombe la vijana under 20, lakini under 20 washavuka wale.
Wale
Ingekuwa tunaweza kuwashusha hata umri tukawachomeka kule, wangechukua. Ila kwetu sisi kwenye timu kubwa hawawezi sasa hivi.
Lakini sio timu kubwa
Ukishaondoka na ujuzi unapoteza.
kabisa.
Na huku kuna makocha
Umemtaja Mpanzu. Shabiki wa Simba ya wengi wanasema juzi sasa tarehe 15 kwenda mbele dirisha dogo likifunguliwa, Simba upande Mpanzu upande Kibu Denis.
bwana.
Waambieni wale mabwana wajipange. Mashabiki wa Simba wanatapika kwa furaha juzi. Wewe unamuona Mpanzu anaingia kikosi cha kwanza moja kwa moja na anabaki na Kibu au Mutale, Barua, Chasambi wanaweza wakajaribu kufanya kitu.
Mpanzu ni mchezaji mzuri na yeye mwenyewe alikuwa na ndoto muda mrefu aje kuichezea Simba. La kwanza hilo. Alikuwa na ndoto siku moja aje ardhi ya Tanzania na aambiwe kwamba unavaa jezi nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo alivyokuja Tanzania akaambiwa, bwana we tulia, ukifika wakati wa kucheza utacheza. Mpanzu hajasumbua, hajapiga kelele na mtu, anatulia hotelini, anafanya mazoezi, nasubiri tarehe 15 ifike. Na imefika she.
Kwa shughuli watu wanayo.
Tunaanza na Ken Gold. Mimi ninachomwombea Mungu, vibali nisikie vimeingia hata usiku huu, kila kitu kimekaa sawa.
Anayo. Ili kesho KMC na
Nisikie kesho yupo mzigoni. Tukutane saa 10 uwanja wa KMC pale, Elie Mpanzu.
mapema. Mapema sana.
Tumwombee Mungu kila kitu kikae sawa. Tutaona vingi. Nyasi yenyewe itacheka humo kaka.
Nyasi zacheka.
Nyasi zitacheka.
Mwisho kabisa nifunge mazungumzo yangu, Ahmed Ally unamzungumzaje? Huyu ndo mwanadamu ambaye amekuwa mashabiki mnamsikiliza kuliko mnavyosikiliza hata walimu wenu madarasani huko mashuleni, maofisini. Ahmed Ally ana mchango gani kwenye mafanikio haya mnayoanza kuyapata?
Lakini kupitia huyu bwana watu wengi wanajifundisha mengi kupitia kwake. Hamkeri mtu, unacheka huku umeumia. Ishatokea mechi tumefungwa hiyo.
Alafu mambo anakuacha unatabasamu.
Akatoka anakuacha unatabasamu. Ukifika nyumbani kama mkeo ni timu upande wa pili, ndio unagundua kumbe nimefungwa.
Ndio hapo.
Lakini atangia huko kwenye foreni hadi unafika nyumbani hujajua kwa maneno yake alokuacha nayo pale.
Lakini pale
Kakutia moyo vibaya mno. Yule bwana mimi nashauri akitoka Simba aende hospitali akawatie moyo wagonjwa. Ana kitu yule.
Ahmed Ally endapo ukifika muda anapumzika Simba, asiende nyumbani, aende akatoe amani na faraja kwa wagonjwa mahospitalini.
Ana
Atakuwa daktari, tutamwita Dr. Ali, Dr. Ahmed Ally au tutamwitaje?
Dr. Hiyo tutabidi tutamuunganisha semaji Dr. Ahmed.
Ahmed Ally atakuwa atembelea asemaje?
Yani la semaji lazima uliweke. Jamaa ana kitu, anajaribu sana kufanya kitu cha kumshawishi mtu ambacho kiwezekani kiwezekane. Sasa hivi mpira wetu ushafikia hatua hata ukienda kwa sisi wafanyabiashara tunatembea sana pembezoni mwa miji sana, sehemu ambazo hata wao hawawezi kufika.
Ndio.
Kwa hiyo unafika sehemu unakuta watu wachezaji wa Yanga au wa Simba hawezi kukutajia first 11 hata watano wafiki, lakini jina la Ahmed Ally na Ally Kamwe analo. Mpira ushafikia huko, umechangamka sana. Kwa hiyo mimi nafurahi anachokifanya, nampongeza, yani nampa big up sana kwa kitu anachokifanya. Anafanya kitu kikubwa, ni mbunifu na tuna enjoy, tunacheka. We mtu ashaye kuulizwa kwamba ukitazama video zako zinakuchekeshaga, akasema yeye hata yeye mwenyewe video zake zinamchekesha.
Video zake za mchekesho.
Sasa wewe utamweza wewe mtu kaka?
Hata Charlie Chaplin anakuwa achekeshwa na lakini yeye anachekeshwa na video zake kwa sababu hata yeye mwenyewe haamini kama ndo yeye.
Anachekeshwa hadi na video zake. Anakwambia anachekaga akitazama zile video zake.
Kuna hichi chuma hichi.
Sasa wewe unamweza wewe mtu?
Hichi chuma. Bwana, ofa yake ya Ahmed Ally ilikuwa wapi sasa? Au hamna ofa yake ya sikukuu?
Yule hapa ni nyumbani. Ni nyumbani tena, nilitaka kumwagiza.
Anapitia tu kwa sababu eneo lake si ndo hili.
Hii ni njia yake kubwa sana anapita ndugu yangu.
Naam, naam.
Hivi nitamtafuta kwa sababu nilishamwambia hata Baraka Mpenja, mwambie huyu bwana semaji anampita, anamsahau sana kumpitia ndugu yake. Ndugu yake anasahau, tunakutana tu uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo itabidi aje hapa, ana ofa zake za Christmas na mwaka mpya, lazima aje achukue.
Yes.
Yule semaji bwana.
Mtu mkubwa yule. Bwana, mimi nataka nikiri mazungumzo yangu na wewe ya part 1 yamekamilika, kwa sababu tukiamka wazima wa afya buheri, tutakutana pale uwanja wa KMC.
Yeah.
Mnyama Simba, timu yako ya moyoni, itakuwa inapapatuana na Ken Gold.
Yeah.
Ule ubora wa shirikisho barani Afrika utakuwa unashuka kwenye NBC Premier League. Hivyo nikutakie mapumziko mema kuelekea mchezo wa kesho wa NBC. Show za ligi kuu zinarudi na mnyama Simba anaanzia Ken Gold, baada ya hapo anakwenda Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar, baada ya hapo anarudi kwa JKT Tanzania, baada ya hapo anaelekea kwa Singida Big Stars, baada ya hapo nitakwambia Yanga anafuata lini. Hadi wakati mwingine, shukrani sana. Bwana mtazamaji, tuweze tuende kuangalia mzigo mpya.